Hatimaye tayari shughuli ambayo ilikuwa imetuleta hapa kwenye ukumbi wa Ubungo Plaza jijini Dar es Salaam imetamatika kwa bondia Tony Rashid kubakisha mkanda wa ABU Tanzania. Ilikuwa itolewe hapa, lakini Suleiman Kidunda yeye hatujui wapi alipoelekea, na shughuli yake pia itakiwa ipigwe hapa dhidi ya Mukala kutokea kule Kongo, lakini hatimaye Tony Rashid ametupa furaha wa Tanzania na amedhihirisha kuwa yeye ni Tanzania number one boxer. Tuzungumze na Aidan, yeye alikuwa pale kwenye matangazo akianzia mwanzo kabisa mpaka kuhitimisha. Nini ambacho amekiona kwa mabondia wa Tanzania? Lakini Tony alistahili au kuna papatu papatu? Vipi bana?
Hayo swali gumu sana amenipa.
Pole, unaonekana umechoka ndugu yangu, na hongera.
Hatari. Of course ilikuwa event kwa jumla yake ilikuwa event nzuri sana kwa maana ya fights zote, bouts zote ambazo zilitengenezwa kwa kiasi kikubwa zimeweza kudeliver na kutoa kile kitu ambacho wengi walikitarajia. Na fight ya mwisho of course ya Tony Rashid ilikuwa ni fight nyingine ngumu sana kwa Tony. Unajua Tony tangu ameshinda huu mkanda dhidi ya Sibusiso Gonya South Africa, baada ya pale amekuwa akiutetea dhidi ya opponents ambao ni wagumu sana, Bongani Malango nafikiri unamkumbuka. Na leo hii pia huyu bwana Sabelo ni bondia mwingine mgumu ambaye amempa maswali magumu Tony, lakini mwisho wa siku Tony kafanikiwa kushinda fight. So ilikuwa ni fight ngumu, lakini kitu kikubwa ilikuwa ni kubakisha mkanda nyumbani. Yeah.
Na hatimaye amefanikiwa.
Yeah, akafanikiwa kubakisha mkanda nyumbani kwa ushindi wa majaji wawili kati ya watatu, kwa maana ya majority decision kwenye fight ambayo yani ukiangalia hiyo, yani hayo mazingira ya majaji, unajua kwenye boxing fight yoyote ambayo inakuwa iko close sana, kwa maana ya inapokuwa hakuna bondia mmoja ambaye ametawala sana pambano, mara nyingi huwa ni kawaida kushuhudia matokeo kama hayo, kwa maana majority decision, kwa maana ya kwamba majaji hawakukubaliana, ni mmoja ka score draw, wengine wamescore ushindi kwa bondia mmoja. So ilikuwa ni fight ngumu sana kwa Tony, lakini kitu kikubwa kwake ni kufanikiwa kubakisha mkanda nyumbani.
Mashabiki walionekana kama kutoridhishwa na kile ambacho kwa kinaendelea mpaka raundi ya 10 hivi, 11, 12, Tony ndo tukaona kuanza kama amechangamka.
Ya, ni kwa sababu unajua mashabiki duniani kote huwa wanapenda kuona watu wakipigana. Yaani iko duniani kote wakipigana, lakini kwenye hili fight uliangalia huyu Sabelo muda mwingi alikuwa akitembea sana. Yaani anatembea anamweka mbali Tony kwa jab, anatembea na anahamahama. Kwa hiyo kana mpa wakati mgumu kidogo Tony kuweza kumkamata kirahisi, na ndio maana ukiangalia kwa sehemu kubwa ya fight hakukuwa na mazingira ya kubadilishana ngumi, kwa sababu mmoja alikuwa muda wote anaitumia jabu yake kumweka mbali mwenzake huku akitembea sana. Kwa hiyo kana wakati mgumu Tony kuanzisha hayo mazingira ya kushindana.
Lakini amestahili kwa namna ambavyo ulikuwa ukishuhudia, maana kuna majority decision alafu kuna zile za majaji ambao mmoja alitoa hiyo draw na mwingine wawili wakampa.
Swali lako mbona kama la kichonganishi sana?
Mimi Tony nilimuuliza pia kwamba Tony, ili kuepuka kadhia ya kusema kwamba amebebwa kwa sababu ni Mtanzania, kabla ya pambano akasema kwamba lazima apambane ulingoni. Na pale akasema, nilimwambia mpinzani wako anasema hukustahili, akasema hakuna ambaye anakubali kupigwa.
Yes, na kwenye boxing mtu ambaye ana mamlaka ya kuiamua fight ambayo imefika mwisho ni judge. Na majaji walipewa hiyo nafasi, na majaji huwa na criteria zao, vile vigezo vyao ambavyo wanavitumia katika kuscore fight. Sasa kwa mujibu wa majaji, Tony amedeserve kushinda, na yes, ilikuwa ni fight ngumu, lakini amestahili kubakisha mkanda nyumbani.
Kuna style kama Sabelo amekuja nayo tofauti Tanzania, yani alikuwa kama hataki kumpiga kutokea juu, anaanzia chini, na muda mwingi alikuwa kama anataka kumleta karibu alafu anazunguka sana. Hii ikoje?
Unajua, na nilizungumza hata na kocha wa Tony tangu juzi, nilikuwa namwambia baada ya kumfuatilia Sabelo, nikawa nimeona mambo yangu nikajaribu kushare nao. Sabelo ni bondia ambaye anapenda sana kupiga chini, kupiga tumbo. Yaani hiyo ndio style yake. Sana sana jab ya tumbo au akipiga left ama right hook za kwenye tumbo. Yaani ni bondia wa hivyo. Na hata akirejea fight yake ambayo alishinda mwaka jana nadhani Uingereza dhidi ya somebody Sixtus Mwingereza. Ilikuwa ni knockout ambayo ilitokana na body punch. So ni bondia ambaye ana uwezo mkubwa wa kupiga tumbo na ndo style yake hiyo. So kwangu mimi haikuwa surprise, na nilimwambia hata mama kocha wa Tony tangu juzi kwamba huyu mtu Anapenda sana kuanzia chini, anapiga jab kwenye tumbo then anapanda juu. So ndio style yake ya uchezaji iko vile always.
Na zinafaa kuiga kwa sababu zinaruhusiwa.
No, of course body punch ni ngumi halali. Ni body punch ni ngumi ambazo ukipiga huwa hazikufanyi uscore points. Ila ni ngumi ambazo zinasaidia kumchosha opponent wako, kwa sababu ngumi ambazo zina score points na kwenye kichwa. Yeah, ila ukitaka kumchosha opponent wako, mfanye asitembee tembee sana, asiwe na nguvu kwenye punch zake, asiwe na speed, piga chini kwenye tumbo lake. Ndicho ambacho Sabelo alikuwa anafanya kwenye hii fight.
Shukrani sana.
Asante sana.
Ni Aidan huyo tukizungumza naye kuhusiana na pambano la Tony Rashid dhidi ya Sabelo ambapo ilikuwa ni mkanda wa ABU. Kumbuka ule mwingine pambano liliisha kwa suluhu na hakuna mbabe kati ya Saidi Mbega. Bana hii vita yao mbona iishi hawa? Mabibo na Manzese, pia Halali na Mfaume Mfaume, Arusha ilikuwa cancelled. Huku nako mambo yamekuwa magumu.
Huku bahati nzuri fight ilifanyika.
Na ilienda hadi raundi ya mwisho.
Fight ilifanyika mpaka raundi ya 10, lakini majaji wakaona ilikuwa ni fight ambayo ilikuwa close sana, kwa maana ya sio Adam Mbega wala sio Tony Rashid ambaye alikuwa ametawala zaidi pambano na kuscore points nyingi, na ndio maana majaji wakatangaza kuwa ni draw. Na duniani kote unajua maamuzi kama haya ya draw huwa always yanakuwa ni controversial. Ni fight chache sana ambazo zinaamuliwa kuwa ni draw alafu zisiwe na controversy, yani zisiwe na mivutano, sio ubishani, ni mara chache sana. So mara nyingi draw kwenye boxing huwa inaambatana na controversy kama hizi ambazo uliziona mara baada ya matokeo kutangazwa, lakini majaji
Mfaume alikuwa haamini, hataki kusikia, alikuwa kama analalamika.
Yeah, ndo nasema kwenye boxing kila mtu anavyoangalia anakuwa na jicho lake na kila mtu anakuwa na score yeye kwa mtazamo wake yeye. Kwa hiyo huwa ni kawaida kuona mdau wa kawaida akakinzana na matokeo ambayo majaji wameyascore kulingana na kile ambacho yeye amekiona, lakini ilikuwa fight nzuri ya kutazama na iliendana na ile promo na hype ambayo ilipewa. Yeah.
Sawa, naitwa Zaina Mohamed, nyuma ya kamera ni Bruno Kalolela.